Lake litachukua muda gani? Kwa hiyo swala hilo la majeruhi mpaka sasa kama klabu ya Simba tunafahamu majeraha pekee ambaye tuko naye ni Hassan Dilunga. Tadeo Lwanga amerejea, anakosa tu match fitness na ameendelea kufanya mazoezi. Tuna shaka muda mrefu atarejea uwanjani. Kibu Dennis pamoja na Chris Mugalu wameshapona na wenyewe pia wameanza training, wanatafuta fitness, baada ya hapo watarejea uwanjani. Kwa hiyo majeraha ambayo tunayo critical ni Hassan Dilunga peke yake, waliosalia wote wako vizuri. Jonas Mkude yeye hana majeraha, anaumwa homa za kawaida na anamalizia dozi, muda si mrefu atarejea kikosini.
Hali ya Shomari Kapombe iko vipi?
Shomari Kapombe ameumia akiwa mchezoni, kwa hiyo tunampeleka hospitali kwenda kufanyiwa vipimo zaidi tuweze kujua ameumia wapi na ameumia kwa margin gani. Kesho kutwa tutatoa ratiba, tutatoa ripoti kamili juu ya kile ambacho ameumia. Kwa sasa hospitali hapa uwanjani unatoa tu huduma ya kwanza, huwezi kusema kaumia kitu gani kwa sababu hakuna vipimo. Vipimo vinapatikana hospitali na tumempeleka huko. Akisharejea tutasema ni kitu gani ameumia na kwa muda gani atakuwa nje, ama tutakuwa naye hapa Jumatatu dhidi ya Dodoma Jiji.
Nafasi ya kwanza, goli la kwanza, kipindi cha kwanza magoli matatu, ina maana gani kwa Simba Sports Club?
Ya, ni game approach ambayo tumekuja nayo ya kumaliza mechi mapema. Kabla biashara hawajachangamka unamweka pale tatu, alafu baada ya hapo unaanza ku cool down engine za wachezaji wako, unaanza kucheza possession ball, unaanza ku relax kwa sababu tuna vita kubwa huko mbele. Kwa hiyo unafunga mapema mabao mengi, baada ya hapo unaanza kutulia na kucheza mpira wa starehe, mpira wa kuenjoy. Niseme tu kwamba malengo yetu kwa siku ya leo yametimia ya kumbamiza mtu mapema.
Ni
Jumatatu mnakutana na Dodoma Jiji, timu ambayo kwenye mchezo wa kwanza kidogo ilileta shida kidogo kwa upande wenu. Vipi, mmejipangaje kuelekea mchezo huu?
Dodoma Jiji mechi ya kwanza tulifunga goli moja pale nyumbani kwao Dodoma. Hatuna mashaka, tayari muda mwingi umepita, ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana, huu ni mwezi wa 3 mwaka huu. Simba ina mabadiliko makubwa. Hawa biashara ambao tumewapiga tatu hii leo tulitoka nao sare ya bila bila kwao kule Musoma. Muda mrefu umepita, Simba imebadilika, biashara amekuja amekula tatu. Muda mrefu umepita, Simba imebadilika, Dodoma atakuja atakula nyingi. Kwa hiyo kwa sisi hatuna mashaka hata kidogo. Tunawakaribisha Dodoma. Biashara walikuwa na kocha mpya, tumempa tatu. Dodoma ana kocha mpya, tutampa nyingi. Itakuwa ni mwendelezo wa dozi tu kwa ajili ya kufurahisha mashabiki wa Simba na sisi kutetea taji letu.
Wanasemaje? Ni kipindi kifupi mmetoka katika mchezo wenu huko Morocco dhidi ya mchezo wenu wa RS Berkane na US Gendarmerie, mmemaliza na mmerudi ikiwa na changamoto ya kiafya kutokana na hali ya hewa ya nchi ambazo mmeenda. Hii imechangia nini katika mchezo wa leo na mfumo gani ambao mmeutumia zaidi, maana mmeonekana imara zaidi katika mchezo wenu wa leo?
Simba haiwezi kupata changamoto ya afya kwa sababu za kusafiri, kwa sababu Simba tunasafiri sana, tumesafiri nchi nyingi. Ndio timu ambayo imecheza mechi katika nchi nyingi kuliko timu yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo hatuwezi kuhudhurika sana na hali ya afya na hali ya hewa. Of course kulingana na baridi kuwa kali kidogo ili tutingisha, lakini tuliweza ku overcome, tukarejea mchezoni, tukacheza dhidi ya RS Berkane kwa kiwango kikubwa na tumerejea nyumbani, afya zimerejea kwenye uhalisia wake. Na hii leo umeona kile ambacho tumemfanya Biashara ni kwa sababu tayari timu imerudi kwenye hali ya misingi yake ya kiafya pamoja na fitness.
Shukrani sana.